Chululu, mbona umechafuka hivyo wewe? Na hilo jicho umefanya nini hilo?
Baba, nimepata roho shiba maziwa mama yao, wamenipiga.
Wamekupiga? Nani kakupiga? Mimi sitaki kuonewa wanangu. Wanangu wenyewe watoto wawili kama macho. Halafu leo wananipigia. Mimi sipendi tabia hii hata siku moja. Na nitamuonesha mtu. Sikubali hata siku moja. Watanijua mie nani. Umewafanya nini wewe?
Kosa yenyewe dogo tu, kumchukua mke wa mtu kumpeleka kwa mumewe sehemu ambayo anaenda kuzini guest.
Kichululu mwanangu. Mimi nataka nigombane na watu kwa mambo yaliyokuwa hayana msingi wowote kwako wewe. Kumbe wewe ndio umekwenda kuyatafuta. Wewe umeona wapi? Kwenda kuchukua mke wa mtu ukampeleka kwenye geto ukamwonyesha mambo wapi na wapi anakuhusu nani ni wewe? Kumbe umeyatafuta ya mambo kiasi upigwe na atakukuta mengi.
Kwa baba, ile jambo umefurahia amekupigwa hivi?
Baada ya hilo jicho kulifanya hivyo atalisokoa. Wewe endelea tu kufanya utundu wako.
Baba, jicho lipi hilo?
Na atakuvunja zaidi.
Kwa hiyo na maana nikiendelea na hii tabia atanikuta kuliko haya.
Tena hii tabia acha. Na mimi kila siku nakwambia wewe mbea. Umekimbia skuli kwa kuendekeza umbea. Halafu hamuna chochote. Kila nikikuweka kitako kila siku Kichululu, tabia hii acha ya umbea, tabia hii acha ya utundu. Nenda ndani kakoge huko.
Nafikiri kama tunavyoelewa yale majibu ya daktari tumeyasikia. Sasa baada ya yale mimi na mwenzangu hapo tukaona bora tukakaa tukashauriana, tukaona bora tuwafuate wazee. Maana sisi hatupo peke yetu, tuna wazee wetu ambao ni ndugu zako. Lakini cha kushangaza kote tulipopita hatujapata mashirikiano yoyote. Tangu umeanza kuumwa mpaka leo hakuna alopita wala alouliza hapa, isipokuwa shangazi Biasha tu peke yake. Lakini hao wengine wote nashindwa kuelewa kuna shida gani.
Sasa wanangu, mliwaza kizuri na mlichokifanya si kibaya, ila kutokana na mazingira mliotokea na au ndugu zangu, ujio wangu huu una mambo mawili. Kwanza kuja nyumbani, kuja kuwajulia hali, lakini chengine kuja kukumbushana habari ya mirathi. Kama mnavyojua kwamba toka afe mzee hatujakaa kikao kuzungumza mambo ya mirathi. Kwa hivyo mimi nimekuja tujadiliane kuhusu hilo.
Maana naona unavunga vunga maneno tu, hatuja kufahamu. Au umemfahamu ndugu yangu?
Namsikiliza, bado sijapata kitu chochote kilichokiingia kwenye kichwa changu mimi. Na zunguka zunguka tu. Kaka,
Na
samahani. Sikuvunjie heshima, wewe ni kakaangu. Ila toka uondoke haupungue huu mwaka wa 7 au wa 8 kama si kidogo. Toka uondoke marehemu Faza, ndo kwanza nakuona leo. Lengo na mazumuni kufika shamba ni nini?
Nafikiria ndugu zangu nimeeleza kwa uwazi sababu zilizonileta huku, sina haja ya kurejea rejea. Kwanza kukujulieni hali, pili kuhusu habari ya mirathi, yani mgawanyo wa mali za marehemu baba yetu. Kila mmoja apate fungu lake. Wewe una watoto wako Shoka, Kibu halikadhalika na watoto wake, na dada yenu Biasha ndugu yangu pia naye ana watoto wake. Kwa hivyo kila mmoja afe na chake.
Kaka mkubwa,
Naam.
Mimi ni mdogo wenu. Kama alivyosema yeye ana familia na sisi tuna familia vile vile. Lakini yeye kajitengezea mazingira yake na sisi tumejitengezea mazingira yetu. Inakuwaje leo anatoka from where masuala ya mirathi?
Hata mimi nashangaa sana kwamba tokea siku aliyotutenga hapa akaondoka katika hichi kijiji, kenda kujitengezea mazingira yake yeye yake peke yake pamoja na watoto wake. Sisi tunashughulika kuhusu habari ya shamba, tunazilimia shamba ziko sawa, hajajapo hata siku moja. Anakuja leo kwa kutaka mirathi ya shamba. Mie hili nashangaa sana.
Kaka, nakuomba sana samahani. Tena samahani, samahani, samahani. Nataka nikupe msemo mmoja. Usimwone kama kila mwenye begi anasafiri, wengine kwa waganga wa kienyeji. Tayari umehama hapa kwa sababu palikuwa hapana maslahi wala hapana maana, na ndio maana ukaamua kuondoka ukaliacha shamba ni pori tu. Sasa hivi kinanawiri kila kitu, madoreani, shokishoki, nazi. Leo unataka mirasi. Kwa upande wangu mimi, sijui kwa upande wa kaka, lakini kwa upande wangu mimi, kama unavyotazama macho yako mawili na shamba itizame hivyo.
Na dada yenu Biasha.
Biasha sio aliyokuja kudai, aliyokuja kudai ni wewe. Yeye hana fungu, kwanza ni mtoto wa kike. Sawa? Yeye hapa hana fungu, yeye ni wa kugaiwa tu.
Nadhani unafahamu habari ya mirasi. Mwanaume ndio mwenye mirasi kuliko mwanamke. Mwanamke ni nusu. Nusu na robo ni upande wa wanaume. Au hujui hilo?
Hivyo ndo mlivyoamua. Ikiwa hivyo, mimi nakwenda zangu.
Mimi nahisi kaka, hayo tufanye yamalize bora. Wewe nenda tu.
Ila Mungu yupo, atalihukumu hili jambo.
Mdogo wangu, hapa nahisi kishakuwa soo. Tusipomtengezea mazingira huyu, tukamuondoa hapa mapema, maana kashaanza kutia tia neno katika hizi mali.
mapema Kaka, Hii ngoma yote mimi nakuachia wewe.
Naam. Sawa.
Ndani ya mwezi mmoja.
Sina wasiwasi. Nampoteza.
Au unasemaje?
Nampoteza.
Yeye kaamua kuacha shamba, kenda zake mjini, mwacha akae mjini na watoto wake.
Sasa leo anatiatia mdomo katika hii mali inamhusu na nini? Nampoteza.
Kaka.
Hicho ndo kinanifanya mimi, kama mngelikuwa mmenishauri basi ningekwambieni msende kule. Moja katika matatizo yangu makubwa, yani wao ndo walonifanyia hasa, yani hapa ilipo katika watu wote au baba zenu wote, lakini shangazi yenu tu huyo ndo yuko pamoja na mie kwa kila kitu, ziki faraja, lakini walobakia wote hawataki hata kuniona.
Hapo ndo nilikuwa napasubiri mimi, kwa sababu usiku mchana tunahangaika, brother, sister na mimi mwenyewe. Ndugu zako kila tunayemfuata ushirikiano na sisi hataki, zaidi tu ya shangazi yetu. Hapa tutakuja kuona na wabaya.
Nafikiri Fara tumekuelewa na uliotuambia tutayafanyia kazi. Kikubwa sisi tutazidi kumwomba Mungu ili afya yako iweze kuimarika, urudi katika pilika zako.
Asanteni.
Kwani huku tunaenda?
Mimi kila siku ni mtu wa surprise, na kama nilivyokuambia na kujengea nyumba yako kali. Kwa hiyo saizi na kupeleka huku sehemu ambayo wewe utajituliza tu. Ukishatulia nyumba yako ikiisha, takupeleka kwenye nyumba yako.
Oh babe, ndio maana nakupenda.
Penzi lingekuwa supu la kwetu ya kuku, penzi lingekuwa tunda la kwetu ni apple, penzi lingekuwa utamu tamu letu sukari kuru, au penzi lingekuwa usingizi tulale paka kesho.
Kakukata bayana wa bayana, yani ni zengwe na sewe. Ho, kakukata bayana wa bayana, yani ni zengwe na sewe. Kakuona si wa maana hawezi kuishi nawe. Kakuona si wa maana hawezi kuishi nawe. Roga ukiroga tena roga tena, hana habari na wewe. Ah, roga ukiroga tena roga tena, hana habari na wewe. Mwachie usimuasi, hazi yako imekwisha. Kwako wewe sasa basi, wazi wazi na kupasha. Kwako wewe sasa basi, wazi wazi na kupasha.
Asalamu alaykum mke wangu.
Waalaikum salam.
Za tangu jana.
Kama ulivyoziacha ukaona ile kwenda na kurudi haitoshi, nitafaidi sana humu ndani, ukaamua ulale nao malaya wenzako, si ndio?
Wangu na shida gani lakini? Hapo unaponiona unajua mimi nimechanganyikiwa. Sababu mzee tangu jana kazidiwa, anaumwa sana. Tumehangaika naye mpaka usiku. Hapa sasa hivi ndo nimerudi, yani taabani, nasema labda utanipokea, wewe ndo kwanza unazungumza maneno yako alikuwa na msingo wote.
Ehe, wapi?
Naenda kutembea.
Unaenda kutembea mwanangu? Wakati humu ndani unajua mna mgonjwa. Nimekwambia ufue nguo za mgonjwa, mpikie na uji. Eh? Huyo unatafuta safari unakwenda.
Kwa hiyo shangazi, humu ndani niko peke yangu mimi. Watu humo tupo watu zaidi ya 4 5. Kwa hiyo ngafanya kazi mimi. Hey. Watu tusitoke.
Usijisikie vibaya, kaka yako Bakari na dada yako wameenda kutafuta dawa kwa ajili ya mgonjwa. Sasa kwa hiyo na we unaondoka itakuwa vipi?
Basi nami naenda kutafuta dawa.
Unataka kunichezea?
Mambo mengine mnakila bwana, mkisha kwa watu wazima tena mnaanza kuwa naenda kwa shoga yangu na
Usichoke vipi? Wewe unadhani ile mimama saizi yako na kimo ulicho nacho hicho, utadumaa vibaya wewe. Endekeza wanawake tu. Na hizo habari za mzee wako mimi zinanihusu nini?
Mke wangu shida gani lakini haya maneno yote tunayatoa wapi?
Kama tutaendelea hivi hivi humu ndani, mimi na wewe tutashindwana. Nitarudi kwetu. Kwetu nakula na vaa, sawa? Siwezi kuwa mlinzi wa hichi kijumba chako. Usione nimekustahimilia, kuna wababa wamekuja wenye pesa zao. Nimewakataa kwa sababu yako wewe. Leo hii nimefika hapo unaniletea zako za kuleta, si ndio? Nitaondoka. Kama unaona bora wazazi wako nenda kalale nao basi. Pishweni. Na mimi nitahama humu ndani nakwambia, subiri. Wanaume kibao tena jirani yako tu hapo ananitaka. Wewe endekeza ya mama utajijua mwenyewe. Kwanza ananitiribua huyu mwanamume huyu. Na sijui hata nimepatwa na nini mimi jamani. Ah!
Kwani penzi langu limenifanya ninakosa raha, kwani pendo lako.
Unataka shilingi ngapi?
40,000 tu nipe, inatosha mimi.
Hesabu mzee. Nimetoa benki jana hizo.
Sawa.
Twende nikale vitu.
Kaka. Ndio unafanya nini?
Kichululu. Kwanza hilo jina la ukaka mimi na wewe ondoa kabisa. Mimi na wewe sio ndugu. Kwa hiyo usiniite kaka. Pako.
Koma wewe. Mimi na wewe sio ndugu, leo unanikataa kwa sababu wewe mwanamke. Unajua nini? Mimi ninachofanya nikutafute ni kosa moja tu, si kama mimi nataka kukuharibia. Yaani wewe kosa ulilofanya kuondoka nyumbani bila kumeza dawa.
Wewe ina maana hivi kumbe wewe unaishi na ududu. Wa! Sikiliza, ina maana wewe unaishi na wadudu, si ndio?
Yule muongo Pacome.
Subiri kwanza. Huyu ndio mkweli, ila wewe unaongea tabia mbaya, si ndio?
Kwa hiyo unamwamini wewe, sio?
Wewe nisikilize, umesikia? Wewe uko tayari kwamba mimi uniharibie ni maisha yangu wakati mimi unajua kama nategemea na watoto, si ndio?
Hamna, sio.
Hamna nini?
Huyu kichululu muongo Pacome. Mtunze tu ndani basi.
Wa! Eti tuende zetu ndani. Ina maana mimi twende ndani sisi tukaenjoy, tukarelax nini nini. Mwisho wa siku mimi napata ukimwi kama wewe, alafu unaenda kutafuta wengine una hasira wenzio, si ndio? Sio una ududu wako ukataka kutupa sisi maradhi. Tena ukome.
Kaka, hiyo tabia achana nayo.
Bro, thank you.
Pacome yangu.
Asante, hongera.
Asante. Wewe muhimu si kwangu mimi hata kwenye timu ya Yanga.
Hata kwako pia.
Asante.
Sawa, ubarikiwe.
Ah, barikiwe kwa sote.
Haya, shukrani.
Basi haya, hiyo umempa hizo ni
We! Jitulize. Umeniharibia muda wangu, just muda. Hizi pesa za muda tu, sawa? Goodbye.
Kumbe unanunua watu wape maradhi kwa pesa zako hizi. Kaondoka Pacome.
Kichululu. Nisikilize kwa umakini. Katika siku ambayo umenikwaza, basi ni leo. Huwezi amini yule mwanamke nishagaramika sana. Ashakula hela zangu nyingi. Kama una kumbukumbu, nishauza shamba lile la marehemu bibi kwa ajili ya yule mwanamke tu. Leo hii kichu.
Oya, sikiliza. Sikiliza. Kwanza mimi na wewe, hiyo nimekupa nafasi kwa ndugu. Mimi siwezi nikawa na ndugu fisadi kama wewe. Hii dabi ndio kwanza inaanza. Ushanifahamu? Afu unachukulia kirahisi rahisi. Wewe kuniharibia hii, unaona rahisi wewe mwanamke kuondoka Pacome. Mimi wewe umenitilisha magumi kwa Hansi. Mwili wangu mpaka leo nina maumivu. Hapa nikicheka mbavu inaniuma.
Sawa, mimi nimekupiga. Basi na wewe ungenitafutia sababu ya kupigwa, sio kwa kumkosesha Pacome. She's so beautiful.
Sikiliza bwana mkubwa. Ningekuachia Pacome atoke kwanza, basi pale sinda kufaidi na hamu yangu ingekuwa haijafikia lengo. Sikiliza bwana, hii ndio kwanza inaanza hii dabi.
Kichululu, naomba unisikilize kwa umakini. Wewe umeshaanzisha dabi. Mimi na wewe kwa sasa ni mahasimu. Kwa hiyo nitakuonesha.
Sasa sikiliza, sikiliza, nisikilize vizuri.
Au
Mimi kwa kupigana, ankali mimi siwezi. Tena mimi siwezi kabisa. Ila mapambano kama haya, chini kwa chini. Oya, mimi ndio leo ambaye nakamata bendera namba 1.